It's a new day. We are celebrating birthday, and it's a good time as a family to reflect and to see what God has done for us. It's a big privilege. So I'm going to give everyone 2 minutes to say something about birthday. Then I will invite the mom of the house who is going to lead the celebration. Haya, we'll start with the Blessing. Say something about the birthday.
Acha dadi nishikilie.
Sema, say something about the birthday.
I've thanked God for those years that
Say something about the birthday.
I thank God for
Hey, Blessing, we are waiting for you.
Blessing uliambiwa ni manyusi.
thank God.
What's up?
I've thanked God for those 10 years that
Wa.
He looked like he's preparing himself. Let's hear from mom about this birthday.
Hey, yangu ni mengi. Sijui nitaanza wapi. Hey. Sasa leo tuna celebrate birthday ya baba mwenye nyumba anaitwa Elder Julius Moya, na tumefurahia sana kama familia kwa kuwa ameweza kutuelekeza kwa miaka hiyo 10 tumekuwa pamoja.
Hii keki inaanza kukula.
We thank God for his grace. We thank God for his mercies for this far.
Keki.
Seeing another year is not a joke.
Amen.
Huh?
Amen.
Many people could have wanted to see this year, but they never woke up. So each and every time you celebrate a new year, always remember to give thanks to the Lord.
Amen. Amen.
And I'll give thanks to the Lord through prayer, because hakuna mtu angependa kuzeeka.
Amen.
Watu wengi wanakatanga kuzeeka, lakini me I love being old because old is gold.
Amen.
Old is so when you celebrate one more year, ajazeeka sisema umezeeka. When you celebrate one more year, it's nice. Usiseme ati sasa tunazeeka naanza kunini. Ni wengi sana. Even I pray to God akupatie miaka nyingi. Tukuone saa zile umetoka meno, tuone mpaka watoto wetu, watoto wa watoto wetu.
Amen. Amen.
Daddy,
Amen.
So this is the first cake and many more that
Daddy, Aki.
Amen.
tutakuja kucelebrate tukikuwa familia. Hata Blessing akikuwa na 50 years, 60 years, tunakuja tunasema leo ni birthday ya baba yetu, si ndio?
Amen. Amen.
So for me, I thank God for you. Umetuongoza vizuri. Hata utakapoanza this year, for me what I usually believe is the moment you celebrate a birthday, it's a new year. Achana vile umeanza Januari ukasema ati 2020, 2020, achana 2020.
Oh yes.
Sasa hii ndio birthday yako. This is the new year.
Yeah.
So hata kama ulikuwa na wakati mgumu ama wakati wa baraka, sasa itakuwa times but wakati mgumu imepita.
Mm. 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 Mm.
So you have started a new year from 3rd of September to 3rd of next year. So this is a new beginning.
Mm. Beginning.
Ni hayo tu.
Twashukuru mama kwa hiyo maneno mazuri.
Blessing, blessing, blessing.
Tunataka kusikia kutoka kwa our only daughter, Wangari Hana.
The girl presents Angel Mapengo.
Sema kitu kuhusu birthday tukiendelea.
Uyu.
Sema kitu. Hauwezi kusema kitu kuhusu babako na birthday yake?
Wewe fikiria tu anything. Mwambie.
Haya, hauwezi kusema kitu kuhusu babako na birthday?
Daddy, Kiki,
Angalia huyu.
Ambia Mungu I thank God for you.
Goa, Goa, Goa.
Hey, hata kusema kitu. Haya, karibu kusema kitu. Sema happy birthday to you.
Bado niko na kitu ya kusema.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Haya, finally, wacha tusikie Blessing ndio aweze kumalizia.
Blessing ako na kitu ya kusema.
I thank God for the 10 years you have been with us. You have done so many things for us. Thank God.
Yes, you thank God.
I love you so much.
Sema kwa Kiswahili basi kama Kizungu ndio imeleta shida kwa kukaa nyumbani kwa sababu ya corona.
Nashukuru Mungu kwa hizo miaka 10 mmekuwa na sisi. Mmetufanyia vitu. Nashukuru.
Haya, asanti, asanti. Nao tuwafikisha hapo.
Sasa tutakata.
Nao nadhani sasa ni wakati mzuri
Hadi kata hii kitu inaisha.
wa kukaribisha Mine aweze kuendelea. Hiyo